Salma, unakaa hotelini?
Karibu. Ukae kwanza. Yaani Paula, hapa tunavyoongea hapa, Mr. Boni amerudiana na mke wake na amenifukuza pale nilipokuwa naishi.
Kwa hiyo Boni kaamua kutuchezea sisi wote wawili. Anyways, sishangai. Ndio michezo ya matajiri wengi. Lakini mimi na wewe hatupaswi kuchukiana, Salma. And kukaa hotelini is very expensive, Salma. Ukizingatia na wewe sasa hivi huna kazi, gharama zinazidi kuongezeka, so na suggest kwa nini usije ukakaa na mimi nyumbani kwangu?
Asante, asante Paula, lakini usijali. Mi kuna mambo yangu nafuatilia. Very soon yatakuwa sawa, kwa hiyo nitapata hela yangu ya kupanga sehemu yangu, kwa hiyo usijali.
Kuuza kiwanja? Salma, mimi ni mtoto wa mjini. Kona zote hizi za jiji nazijua. Nisikia unatafuta dalali wa kiwanja. Kwa just tell me.
Ni kweli Paula, natafuta dalali. Kwa hiyo unaweza kunisaidia?
Hata ukitaka kuuza sasa hivi wewe niambie.
Okay. Okay. Now we are talking.
Mm-hmm.
Paula?
Sikia. Sana tayari ameingia mtegoni. So kuwa tayari na yeye muda wowote ule.
Safi sana.
Hauna haja ya kunishukuru naona. This is business. Wewe andaa hela yangu.
Okay.
Salma, nitahakikisha unalia machozi ya damu.